Miaka ya 1970 ilikuwa mfululizo wa mabadiliko makali katika historia ya kisiasa ya Afrika Mashariki. Wakati mataifa kama Kenya yalikuwa yakijitahidi kudumisha utulivu chini ya Rais Jomo Kenyatta, jirani yao Uganda ilikuwa ikibubujika katika machafuko chini ya utawala mkali wa dikteta Idi Amin Dada. Katikati ya machafuko haya ya kikanda, mauaji ya Bruce Mackenzie, waziri wa Kenya aliyehusiana na mipango ya usalama na intelligence, yalishika nafasi kama moja ya matukio makubwa zaidi ya vurugu za kisiasa za mipaka ya Afrika. Kifo chake kilichosababishwa na bomu lililowekwa ndani ya zawadi kutoka kwa Idi Amin mwaka wa 1978 kilinawiri wazi upeo wa ukatili na hasira za dikteta huyo wa Uganda, kiasi cha kulipiza kisasi kwa kile alichodhani kuwa ni usaliti. Lakini nini kilisababisha yeye kufanya hivyo na kudhani ya kwamba alisalitiwa sehemu fulani?
Kenya too was aggressed and therefore condemns most unreservedly this blatant aggression and violation of our airspace. We therefore urge this August Assembly to condemn unreservedly this naked Israeli aggression against one of our OU member states and violation of our airspace. Kenya cannot therefore be held responsible in any manner or form for collaborating with those forces hostile to Africa.
Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Bruce Mackenzie alizaliwa mwaka wa 1919 sehemu za Richmond katika mkoa wa Natal, Afrika Kusini. Alijiunga na jeshi la anga la Afrika Kusini mwaka wa 1938 na wakati wa vita kuu ya pili ya dunia alipelekwa hadi jeshi la anga la Uingereza na baadaye jeshi la anga la Australia kupigania. Huko alishiriki mapigano kaskazini mwa Afrika akiongoza 458 Squadron RAF na baadaye 70 Squadron SAF maeneo ya Mediterranean Sea na maeneo ya Ulaya akiwa kiongozi wa heshima na ujasiri. Baada ya huduma yake ya anga, alihamia Kenya iliyokuwa bado chini ya wakoloni, akiwa mwanachama wa bunge la utawala LegCo kuanzia mwaka wa 1957 hadi mwaka wa 1963 na kushikilia wadhifa wa waziri wa kilimo kuanzia mwaka wa 1959 hadi mwaka wa 1960 na waziri wa usimamizi wa ardhi kati ya mwaka wa 1962 na mwaka wa 1963. Baada ya uhuru wa Kenya mwaka wa 1963, Mackenzie aliteuliwa kuwa mwanachama wa bunge la wawakilishi KANU na baadaye akawa waziri wa kilimo na ufugaji wa mifugo. Alikuwa mstari wa mbele katika sera ya kununua ardhi kutoka kwa wakoloni, pesa zikitolewa na serikali ya Uingereza na kuhamisha umiliki wake kwa Wakenya. Kilichotia chuki baina ya Amin na Mackenzie ni kisa kinachodaiwa kutokea Januari mwaka wa 1976. Mackenzie alihusiana na utekaji nyara wa raia wawili Wajerumani na watatu wa Arabu waliokuwa wakitafutwa na Israel kwa jaribio la shambulio la rocket dhidi ya ndege ya LAI kutoka uwanja wa ndege wa Nairobi. Wote watano walipelekwa kwa siri Israel na hatimaye wakahukumiwa kifungo cha muda mrefu gerezani. Mwishoni mwa Juni mwaka wa 1976, wakati wa Operation Entebbe, Mackenzie aliwashauri viongozi wa Kenya akiwahimiza kuruhusu Mossad kukusanya taarifa za siri kabla ya operation na kuruhusu jeshi la anga la Israel kutumia uwanja wa ndege wa Nairobi. Kabla ya operesheni hiyo, Mackenzie alisaidia afisa wa Mossad aliyesafiri na ndege ndogo hadi Entebbe Kupiga picha za anga za uwanja wa ndege na ndege za kivita zilizokuwa zimeegeshwa, zilizoharibiwa baadaye na majeshi ya Israel katika shambulio la kihistoria. Historia inakumbuka Mackenzie si tu kama mwanasiasa au mwanajeshi, lakini kama kielelezo cha ujasiri, maamuzi magumu na hatimaye maisha yaliyoathiriwa na nguvu za kisiasa za kikanda, na mfano wa jinsi mtu mmoja anaweza kuathiri historia ya mataifa mengine kwa njia ambazo hazikutarajiwa na mara nyingi zisizo na rehema. Mnamo tarehe 24 Mei mwaka wa 1978, Bruce Mackenzie alipoteza maisha yake wakati bomu lililowekwa kwenye ndege yake likilipuka, hasa alipokuwa akiondoka kutoka kwenye mkutano na Idi Amin Dada. Vyanzo vingine vinadai kuwa Rais wa Uganda Idi Amin aliagiza maafisa wake kumuua Mackenzie kama kisasi kwa ushirikiano wake katika uokoaji wa Entebbe. Baadhi ya ripoti zinaeleza kuwa bomu hilo lilifichwa ndani ya zawadi ya Idi Amin ambacho Mackenzie alikuwa amekabidhiwa kama zawadi kabla ya kusafiri. Vyanzo vingine vinapendekeza uwezekano mwingine, labda mtu mwingine aliye kwenye ndege hiyo ndiye aliyekuwa kizingiti halisi cha bomu hiyo. Hii bado ni siri iliyobaki ya kihistoria yenye mitazamo mbalimbali na maswali yasiyo na majibu kamili. Baada ya tukio hili la kusikitisha, mkuu wa Mossad wa Israel Meir Amit alikusudia kumkumbuka Mackenzie kwa njia ya kipekee. Akapanda msitu nchini Israel kwa jina lake, ishara ya heshima, kumbukumbu na shukrani kwa mchango wake katika historia. Huu ndio uso wa historia na huu ndio urithi wa Mackenzie.